إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ya leo nikisema ni siku ya sisi kulia, jueni sikilio ni kicheko, na nikisema ni siku ya kucheka ni kucheka, kwa sababu sisi tukilia huwa hucheka na tukicheka hucheka. Hii ni dalili ya kwamba ni furaha juu ya furaha, na Mwenyezi Mungu atupe furaha hapa duniani na atufurahishe kesho akhera. Na Mwenyezi Mungu kama alivyotukutanisha kwenye msikiti huu mtukufu, atukutanishe kesho katika Al-Firdaus al-A'la ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Waislamu watukufu, nitazitaja aya kwa haraka haraka pia kwa sababu ya kuokoa muda, lakini naweza kusema hii leo naweza kuipa jina ya kuwa ni An-Nasrul Muazzar. An-Nasrul Muazzaru ni nusra ilopewa nguvu, ama ni ushindi ulopewa nguvu. Msiwe na hadhari sana, hamna matata inshallah. Ni kuiacha Qur'ani tu ifanye kazi yake basi. Leo tunaita An-Nasrul Muazzar. An-Nasrul Muazzaru ni ushindi ulopewa nguvu, ni nusra ilopewa nguvu. Kwa nini isiwe ni An-Nasrul Muazzaru? Moja, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla asema, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana. Kwa hivyo hii kwanza ni nusra na hii ni fathi kubwa sana. Kwa nini isiwe ni An-Nasrul Muazzaru? Na ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumhutubu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia inna fatahna laka. Kwa nini isiwe ni An-Nasrul Muazzar hii leo KIPINI? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhamana yake mwenyewe kasema aya hii, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Inna, hakika yetu sisi, lanansuru rusulana, tutawapa ushindi wajumbe wetu. Wajumbe wote walishinda katika dunia hii, mitume yote ilishinda. Hata aliyeuliwa kwa dhulma alipata ushindi kwa huko kuuliwa. Hilo la kuuliwa kwetu sisi twaona kadhulumiwa, hakudhulumiwa, kashinda, kapata ushindi, kwa sababu la Mungu halianguki. Inna lanansuru rusulana, bas wajumbe tu ndio waliopewa ushindi? Hapana. Walladhina amanu fil hayati dunya, pia wale walioamini katika maisha haya ya dunia pia wamepewa ushindi. Si ushindi wa hapa tu. Mwenyezi Mungu asema wa yauma yaqumul ashhad, na siku ambao mashahidi watasimama, siku ya kiyama watakaposimama mashahidi, minal malaikati warusuli, na sisi ummata Muhammad kuwa ni mashahidi pia. Mwenyezi Mungu hapa kaeleza kuwa tutapata ushindi hapa na tutapata ushindi yauma yaqumul ashhad, na la Mungu halianguki. Walaqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim Fajauhum bilbayinati fantaqamna min alladhina ajramu wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Ni haki kwetu sisi kuwapa ushindi waumini. Kwa hivyo hapa hatuna shaka, kwa sababu sisi waumini hatutii shaka na maneno ya Mungu. Hii ni nukta ya kwanza kwa kuitanguliza Qur'an. Nukta ya pili, ndugu zangu katika imani, hili jambo lililosimama hapa ni jambo la haki. Kuweni makini sana. Hili jambo la leo ni jambo la haki isiyokuwa na wasiwasi, na pana haki kushindwa? Liko la haki kushindwa? Aonaye yoyote ya kwamba aweza mtu kuishinda haki anyoshe mkono, na kama liko la uwezekano la haki kushindwa, basi mtu ajitokeze hapa hapa. Lakini fikihi haikubali hiyo. Haki siku zote haishindwi. Kwa nini haishindwi? Kwa sababu tukikubali kushindwa kwa haki huwa nkukubali kushindwa kwa Mungu ambaye ni haki. Mungu mwenyewe kajiita haki, Waislamu watukufu. Ikiwa Mungu amejiita haki kwenye kipande cha aya ya mwisho kwenye msururu wa mambo mengi kwa aya iliyoko katika Suratun Nur, Mungu akahitimisha wayalamuna anna Allaha huwa alhaqul mubin, watajua kwamba Allah, yeye Allah ni haki iliyo wazi. Famadha ba'da alhaqi illa dhalal, hakuna baada ya haki isipokuwa upochofu, upotevu. Na haki haiwezi kushindika, kwa sababu kushindika kwa haki ni kushindwa kwa nani? Ni kushindwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nukta namba 2 kwa wepesi wepesi. Nukta namba 3, hii imeitwa Masjidur Rahma. Hebu sikilizeni vizuri sana. Kwa nini isiwe Masjidur Rahma? Kwa nini likatalike hili? Masjidur Rahma kikweli, kupewa jina la Masjidur Rahma, kwanza ni kuzitegemeza zile sifatullahi alula. Moja katika sifa za Mwenyezi Mungu ni urehemevu wake, ndiye mwenye rehma. Mpaka sifa za Qur'ani zikasema wa rahmati, ndio hiyo arrahma, wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma zangu zimekuwa kundufu na kupanuka kuliko chochote. Hizo rehma zangu ambazo ni kundufu kuliko chochote, fasaaktubuha lilladhina yattaquna, tawaandikia wacha Mungu. Na Mungu atujalie sisi watu wa rahma katika watu wa Mungu, ili tuweko kwenye maandiko haya rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa nini msikiti huu usiwe ni Masjidur Rahma, na ambapo wao mwelekeo wao wataka kumfanya mtume awe ndiye kiongozi wao, na kumfanya mtume kuwa ndiye kiongozi wao ni mtume huyo ambao sisi katika kunsifu kwetu, na ndizo sifa halisi zisizokuwa na shaka, na sifa zinazotoka kwenye aya hii ambao ni tegemeo la msikiti huu sizo sifa halisi. Wakati Mungu alipomwambia mtume wama arsalnaka illa, kwa hivyo ni rehema juu ya rehema. Kwa nini msikiti huu usipewe jina kama hili? Kwa hivyo rehema za Mungu ikiwa ni kundufu, zitajalia msikiti huu ukundue kila ambalo la rehma biidhnillahi alkarim. Na rehma imekuwa ni rehma juu ya rehma, na kwa ushirikiano wetu, na ushirikiano uzidi kudumu. Na kama ambao wamegusa baadhi ya wenzangu kuhusu sikitiko la kutokuwa na ushirikiano, lakini maadamu ushirikiano tuwaona ndilo sikitiko letu, tuanzeni sisi kwa uchache ili iwe mpicha kwa wengine, hata kwa waloendelea kufarikana sasa washikane kwa kushikana misikiti mitano tu kwanza, ili iwe mpicha kwa wengine. Ngomeni, Mamburui, Kipini, Bakarani, Mokowe, Mpeketoni, Matondoni, Lamu, pengine kama sikutaja wewe taja Kumo pia, au sivyo? Tushikamane hiyo tu, tushikishikamana hilo na misikiti hiyo michache tu kwa misingi ya hablu ambao ndio dini, hutosa hilo kuwa kushikamana kuliko kushikamana nkao kunde kwa ufu hakuchambulikani kusi wala kaskazi. Kwa sababu tunasema aljamaatu ma wafaqa alhaq, jamaa ni kikundi kilichoafiki haki tu. Wa in kunta anta wahdaka fa innaka anta aljamaa, kikundi ni kile kilichoafiki haki, japokuwa wewe peke yako umeshikamana na haki, ni imamu peke yako, wallahi wewe ni jamaa, kwa sababu Mungu asema inna Ibrahima kana umma, Ibrahimu peke yake alikuwa jamaa. Kwa hivyo sisi tutatoa masikitiko inshallah, hata si wagonjwa na afya zetu, ya kwamba kwa uchache wetu, bora huu uchache uwe umeafiki haki tu. Maadamu ni uchache ulioafiki haki, hiyo inaitwaje? Inaitwa ni jamaa, kuliko wingi usiokuwa na lolote. Angalia hapa ni neno la mheshimiwa sahaba kusa kuambiwa hata kama ni wewe peke yako umeshikamana na haki, wewe ni jamaa na ni mtu mmoja tu, inna Ibrahim. Lakini angalia ndugu yangu Gudo, Shuf ameswali shahidi nani na nani? Yeye na hata katika vitabu vya fikihi vidogo hutuambia aqallu jamaatin imamun wa maamun, uchache wa jamani imamu na maamun. Lakini angalia nguvu anazotuelezea ndugu yetu hivi sasa, sivyo ilivyokuwa alivyoanza yeye imamu na maamuma. Ni kwa kuwa ile jamaa yake ya kwanza yeye kuwa imamu na maamuma, hiyo ilikuwa ndio jamaa ya msingi ya dini, ndio ikazalisha jamaa hii ambayo kuna madaris mambo chungu mzima. Bora nia tu banangu, bora nia tu na msimamo. Baada ya kuwa na nia na msimamo na misingi ya kielimu. Nia na msimamo, hakuna misingi ya elimu tu, hakuna chochote. Lakini nia, msimamo, misingi ya kielimu. Bwana Umari, nitakuchaje, usifanye udhia. Umekuja kuninongonekea hapa. Kwenye kuninongonekea kwako umesema ya kwamba churakizi sana masala ya taalimu. Kawasi ya kupata kwa uzuri, kakwambia kwamba misingi yetu Bakarani toka azali kupigana kwa sababu ya elimu. Ukanambia sikukusudia hapo tu, nataka na hapa pia. Kwambia hapa zote twazihesabu katika branchi zetu setengwa moja. Kisha nikakwambia nimekwambia na hudhuka wote na ujinga wote uletanda ulimwengu mpaka sasa wote, sababu yake ni jahal, sababu yake ni jahal. Hawa vijana namna walivyo na harakati na walivyo washupavu hivi sasa, hii markazi ikichukua nafasi yake, markazi ya taalimi, watakuwa vana va Mungu, vana vashani, mabarobaro wa kupigiwa mifano. Lakini wakiatwa tu hivi hivi, hakuna taaluma yote, wallahi hakuna lolote. Ndipo kisha hapa akakushindikiza akakwambia, mpaka hapa tulipofika hatujafika popote. Malalamiko mengi, maonevu mengi, kuuliwa kwingi, kufungwa kwingi, kupoteza kwingi, yote ni nini? Moja katika sababu, kwa sababu ya upumbavu na uduka na ujinga wetu. Kama tulichukua misikiti vijana, nyinyi mkasoma kisawasawa, nani akontroli wao akiwa na elimu lake? Utaambiwa fanya asiyokuwa na maana, na elimu ndilo lina kontroli, ufanye asiyokuwa na maana. Lakini ukiambia ndo fanya asiyokuwa na maana, samaan wa twani, kwa kuwa wewe ni ndhuka, huna elimu. Tumeelewana sana hapa. Mzee wangu Islamu samehe na kuona una hadhari, usifanye wasiwasi, hata Qur'ani ifanye kazi, potelea mbali. Tumefahamiana sana. Bora tu sisi tusimame misimamo ya haki. Nukta inayofuata jamani ni hii: haki huzuilika kuingia pahala. Na hii Qur'ani si siasa. Haki huzuilika kuingia pahala? Haki haizuiliki. Haki kuingia pahala haizuiliki. Na wakati mwingine awezele haki pale pahala ambapo wewe hutaki ingie, wewe mwenyewe ukaitolea mikondo maskini na ukawa hujijui. Waitolea mikondo haki ingie, na huku wewe watangaza kuipinga haki. Ndio masala ya Mungu, hisabu za Mungu si hisabu zako.
Kama hisabu za Mungu ni hisabu za mwanadamu, Firauna hangechangaza kuwa hangekubali neno la mrembo wake ya kwamba la taktuluhu asa an yanfana au natakhidhahu walada. Bwana we usimuue. Na ilikuwa kanuni ya serikali kila mtoto wa kiume auliwe ili alinde utawala wake. Lakini angalia hisabu za Mungu sizo hisabu za mwanadamu. Mrembo mwambia usimuue, tumfanye mwana wetu. La taktuluhu asa an yanfana, huenda akachufahu mwana au tukamfanya mwana wetu. Akamwambia sawa. Firauna amlea Musa na Musa ndiye aenda kumwangushia utawala wake. Hesabu za Mungu ngine bacho. Hizi ni hesabu zenu tu. Sasa sisi tukishiriki hesabu zenu ndio pale tutaharibikiwa. Ikiwa hesabu za Mungu zasema hivi, hesabu zako feki za kusahau usiku na mchana zasema hivi, sisi tashika hesabu za Mungu. Sasa ikiwatakasha roho, ikiwataichapikia, hiyo shauri yako. Sisi tutaangalia hesabu za nani? Hesabu za Mungu, au sivyo? Na hesabu za Mungu ndizo za kutegemewa. Nitawapa mfano, vijana sikilizeni sana. Mambo yangu huwa akipiga pande zote, hazipigi mpande mmoja. Kila mkisimamiwa nyinyi na mashekhe waambiwa innahum fityatun, au sivyo? Ni innahum fityatun amanu birabbihim, amanu birabbihim. Kwa hivyo imani ya hawa fitya ilikuwa ndio kila kitu. Ina maana mtu akisonga ni imani, mtu akinena ni imani, mtu akikataa jambo ni imani, mtu akitenda jambo ni ile imani. Kibali kilichowekwa na Mungu ni imani, ndio iliyowafanya wao wawe watu. Na maswahaba wote walikuwa wanadamu wa kupigiwa mfano kwa sababu ya imani zao. Hata hamasa zako, hamasa zako bila imani si hamasa, ndivyo sivyo? Hamasa bila imani si hamasa. Na kama hamasa bila imani ni hamasa, walikuweko maprofesa wa hamasa. Ehe, lipi lililokuwa na hamasa zao? Hakukuwa chochote, kwa sababu ilikuwa ni hamasa. Imani ambayo ndio misingi ya elimu ilikosekana. Hapa natukua katika Suratul Kahfi, na mtu akitaka kunirekebisha hapa hapa, si baada ya kutoka, japokuwa siku ya kufungua msikiti, msikuwa yote, hata kama nkujadiliana pia nze salamu iko leo, kufa kupona hapa hapa. Innahum fityatun amanu birabbihim, wakubali kwamba kwa vijana nyinyi mlioamini. Ehe, sifa zilizopewa idh qamu, walisimama mbele ya nani? Mfalme Jabbari. Faqalu ish rabbuna rabbu samawati wal ardh, mola wetu mlezi ni mola wa mbingu na ardhi. Ndivyo hivyo vijana. Ati mtu aseme msikiti haujengwi. Msikiti haujengwi, we vipi bwana? Usikichi haujengwi, usikichi umejengwa. Afe mwenye kufa, apone mwenye kupona. Hakutakikana haone anene, lakini nami siwezi. Msikiti haujengwi, umejengwa. Msikiti haumaliziki, umemalizika, tuko ndani na utamalizika, na utaenda ghorofa 5 utakamwelewe. Utaendelea, msifanye mchezo. Na huku ndiko kufanya, na watu huchenda hivi, na watu hushindana kwa kutenda, na huku ndiko kufanya. Maneno weka kando. Mbanda banda nlipi kwa fikihi ya Qur'ani, sikulenga watu. Hadithu musii salati, hadithi ya yule aliyekosa katika swala yake ni hadithi sahihi. Alipoingia kuswali, si mwalimu wa kufundisha swala alikuwa ndani ya msikiti. Aliswali, alipotoa salamu, Mtume kamwambia irji fasalli fa innaka, swala langu ni moja tu kwenu. Mtume alipomwambia rudi ukaswali, wewe hujaswali, alikuwa hakufunga swala, hakurukuu, hakusujudu, hakuketi jalsatu baina sijdatain. Hii sio inaitwa swala. Hivi sasa mpaka hata mwenye kisha akasimama pale barabarani, Allahu akbar, mara ukamuona hurukuu, mara ukamuona ukamuuliza wa ulimwengu yote, mwenye kisha leo fanya nini? Utajibishaje? Kwa nini mbona uswali? Utamwambia kwa sababu umeona amefunga swala, hurukuu, husujudu. Hiyo ndio inaitwa swala. Mfano wa kwanza. Ndivyo ilivyo msikiti. Ukiona msikiti kibla kiko, mnara kisawasawa, ndani ni haya yaliyoko, ambao halimtoi mtu kuwa na matatizo kujua kwamba kwa ni msikiti. Ukimwonyesha hapa nyumba gani hii, utasemaje?
Au sivyo? Lakini je, ni msikiti kweli ungapewa plani ya msikiti? Mswala kweli angaswali kwa namna ya swala? Si swala angaswali kwa namna ambayo huitwa swala, kwa sababu Mtume alimwambia irji fasalli fa innaka. Na msikiti si msikiti, kwa sababu sema kuna la masjidun usisa ala taqwa, kuna na ile walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran. Hapa ndipo lazima tugawanye mambo. Kwa hivyo nguvu za Mungu hazishindiki, na kama nguvu za Mungu hushindika, Kipini hamungejenga msikiti bwana. Kiwa wakipacha nafasi unena kisi kwa nini haki tusiseme potelea mbali bwana. Sikiza, hey, kama ingekuwa nguvu nza hava valojipa nguvu hunsikiti usingewaje? Licha kujengwa nsikiti Kipini, haungejengwa nsikiti hatamu. Nini mtanena bayero na machacha? Ungejengwa nsikiti amu? Ungejengwa nsikiti Mokowe? Ingeweko bezi Mamburui? Ni nguvu za Mungu, na nguvu za Mungu hazipitiki. Huwezi kusimama wewe ukaweka kiwingu elimu ya Mungu na haki ya Mungu isisambae. Hapana, abadan. Banda ni msikiti hata ambao ukipiga sijida hutaki kutoka kwenye sijida kwa harufu mzuri, lakini hakuna mafunzo ya Mtume. Na msikiti ni ule ambao ukipiga sijida ukiondoka huondoka na udongo kama alivyoondoka na udongo kwenye uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio uitwa msikiti. Sisi potea maboya hapo tu. Msikiti ukikupepea mara umelala sijida, imamu akifanya ndefu mara utoa koromo kwa raha, ndio husema kwamba kwa ni msikiti. Msikiti ni ule ambaye umejengwa kwa misingi ya ucha Mungu. La mwisho nketi jamani, kuna kitu huitwa kadari. Kuna kitu kinaitwaje? Al-qadar. Ni haki sisi waumini kuamini kadari ama si haki? Kwa sababu kuna nguzo sita za imani. Moja katika nguzo sita za imani ni kuamini kadari, khairi ya Mungu, na kwa hivyo likupachalo katika kadari ya Mungu. Na kadari kwa khairi na shari. Waweza ukawa na kadari ya shari kisha Mungu akakuletea kadari ya khairi, khairi ikaondoa shari. Ndiyo mipango ilivyo. Na mlango wa kadari usiingiliwe sana, kwa sababu watu wana akili finyo kwenye hilo, wasende wakapotea mahesabu kabisa. Nasema na hii ni kadari ya Mungu, na kadari ya Mungu haizuiliki. Kadari ya Mungu ya kheri iende pahala Mungu ameiandika, nani hodari ataizuia? Hawezi kuizuia. Ndio msikiti tukaupata. Na kadari nyingine ya kheri itakuja, itatufikia, na zote zitakamilika, kwa sababu hakuna mwenye kuipinga kadari ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mimi nashukuru Azza wa Jalla kwa ushirikiano wa wengi kwenye dawa yetu hii na hapa tulipofika, isipokuwa tu mimi pia nahusia kitu kimoja, kama alivyonitanabahisha ndugu yangu na mimi ninalo kwenye akili. Hakuna lolote la umuhimu la kwanza kabla ya elimu. Hakuna lolote. Na ikiwa waona liko lolote pia, kama tutacheleweshana, ngoja baada salatu dhuhur, unaambie liko lolote la umuhimu lisilokuwa la elimu. Biri tusiharibuni mambo. Elimu kwanza, akida kwanza, watu wafundishwe tauhidi, wajue namna kana takuwa mfano. Wewe utasema la ilaha, ule uradi muhimu swala shobe wa usubuhi, wata hiyo takaolewa baada ya adhani. Ya hayyu ya qayyumu la ilaha. Maskini. Ukisema ya hayyu ya qayyum, wewe utasema nimelenga, shauri yako, peleka utakapo. Ukisema ya hayyu ya qayyum, sifa umempa Mungu. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, huwataka moja kwa moja umemfanya ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Kwako kusiwe na kiitikadi chochote feki kinyume cha ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Hapo ni usione kaburi, usimuone maiti, usimuone chochote, umuone ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Lakini sema ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, kisha munatoka kwa ale mambo mwendao makaburini, bado ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta Hamna. Kwa hivyo lazima misikiti itukue nafasi yake. Ikimfundisha mtu ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, iwe ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Na mengi sana. Watu wa Kipini tunawashukuru, tunahusisha kwa kuwataja kwa sababu hii ni jambo ambalo lahusiana na nyinyi. Kwanza kwa ushirikiano wenu na sisi watu wa Bakarani, tumeshirikiana vizuri sana mpaka imekuwa sasa pana rahma mbili, Masjidur Rahma Bakarani na Masjidur Rahma wapi? Kipini. Itapatikana na Masjidur Rahma na Madrasatur Rahma, Rahma la Rahmi, hivyo hivyo, juu Rahma juu pote mbali, mtu afya mapona. Tumeelewana? Ushirikiano hivyo hivyo, kutembeleana, kupeana mawazo. Msikiti uwe na halakatu ilmian, halaka za kielimu. Sasa sisi misikiti yetu ya Sunna, hebu tushindaneni kitu kimoja, wa fi dhalika falyatanafasil, tushindaneni katika halaka za kielimu. Kukitokea hafla pahala popote, kila shekhe ameenda na michembo wake, kama ni 9 kama ni 20 nini, basi baada ya hafla tunakaa pamoja sasa, wanapeana mawazo. Lakini isiwe ya kwamba we shekhe una yako ulionao, nikikwambia haya, ehe, umelitumikia gurudumu hili la dawa kwa kutoa wanafunzi gani wa tauhid? Huna chochote, huna chochote, mkebe Umari. Ushaona mambo hayo? Hakuna chochote. Ina maana gani? Maana ni kwa kuwa misikiti itoe wanafunzi, wanafunzi wawe na akida kisawasawa, wakifanya jambo lolote wanifanya li ajli llahi tabaraka wa taala. Akhiran, hata musiuzike, hili si banda. Kuna banda hili ngalawacho hapa? Hili banda hili? Hapana, banda hili bwana. Huu ni msikiti wa kisawasawa na utakuwa msikiti wa kisawasawa. Angalieni mabanda yako kinamna gani. Tumefahamiana sana? Toa, ukitoa kwenye mustalahi takiwao wa msikiti kwa msikiti, upeleke tu kwa honi msikiti banda, hata kama msingi wake ulikuwa ni msingi wa tiles. Na kutoka Mungu aumbe ulimwengu haujaanza msikiti huu. Misingi tu iwe misingi ya kisawasawa. Akhiran, mwisho inshallah, na usia hilo hilo la taalim. Mimi kwa upande wangu akipenda Mwenyezi Mungu, nafikiri al-akh Ustadh Abdallah, nafikiri nimemwanzishia na nitaendelea kumwanzishia. Nakupa rajaa ya kwamba, au nakupa tamaa ya kwamba viko vitabu shehena tutazipata. Zimechelewa mno lakini ziko karibu. Na kuhakikishia kila nuskha ambao tunao kwanza tutakuletea hapa mpakani, manake vita vataka silaha. Takuletea vitabu, ndio kusoma, ndio jihadi hiyo. Jihadi kwanza nda vitabu, uelewe vitabu. Sawa sawa. Hiyo ndio tunaitaka jihadi. Nakwambia wazi mbele ya wazee wako, kwa sababu mimi siogopi msimamo ninaoitakidi kusema. Nakwambia wazi Abdallah, mbele ya umma huu kwenye siku ya kwanza ya kufungua msikiti, ukaanzisha harakati hapa, si halaka za kielimu za kuchemsha vijana kwanza kuelewa elimu yake. Mimi nao tutacheta rafiki, tutacheta. Acha nikija hapa nione watu watikishindo hamasa balaa moja kwa mbili. Ukimwambia mtu rukuni za Kiislamu ngapi? Si dharura kwanza kujua hizo. Si dharura, dharura nkuvucha bangi kwanza? Hapana. Tunataka sasa kweli mabadiliko. Ukija ukimuuliza barobaro mambo yanayofungamana na dini yake, aelewa kuichechea dini kwa misingi ya dini, si kuichechea dini kwa misingi ya tumbaku na tambu na bangi na miraa na nazi na nkoma. Tumesikia Umari? Niko rafu nakwambia kwa hapo. Mwonachi vijana feki feki fujo fujo lingi hajui hata rukuni tano za Kiislamu. Achi kisha sisi tukiwaambiwa jamani tusomeni mwanzo, wanafiki wale wanafiki. Ehe, musikilie kwapi kisha? Sitaki kuingia kwenye ukanda huo, kwa sababu kiingia kwenye ukanda huo taharibu yote. Na leo siku wa kuchengeza tu. Ili tuchengekeo zaidi, nyinyi vijana ateni bangi kwanza. Maskini ya Mungu. Uislamu gani, dini gani, hamasa gani? Kila mtu akija huona kwamba kuwa mato nakwambia iko degree 1000 kwa bangi za Kisumu. Kisha wataka dini, sisi tufaulu vipi bwana wewe?
Tusonge mbele vipi na kuna timu nzima mvavuchaji bangi tu? Tusonge mbele vipi tuna nkao nzima hula magugu tu? Tusonge mbele vipi kuna vachu nkao nzima hunwa mma tu? Ni vachu chai yao alfajiri kwanza ni nkoma na nazi. Atikisha jaba atataka bendera ya Kiislamu. Bendera ya Kiislamu pandishwa na walevi? Jamani, mbona twenda hivyo? Na hitimisha hama shairi siku ya hifadhi, lakini hata mvasome nketi. Manake kila kiendelea kisha mutayuti. Nasema afadhali kama kupewa nafasi. Nasema kuna hizi shairi ambazo zinahusiana na kadari, na kwa kuwa kadari haizuiliki. Sisi tuwashukuru watu wa Kipini kwa niaba ya Bakarani nzima, ambao mimi ndio kiongozi wao wa dawa. Naleta shukurani na waletea rambi rambi zao. Rambi rambi zao za kwanza, tunawashukuru sana kwenye sherehe yetu hii ya leo kwa siku ya kwanza kumfukuza Sheikh Bahero. Watu wa Bakarani wote waambiwa Mungu awajaze kheri kile kikundi ambacho kiliona kwamba kwa kilinitoa Kipini. Mungu awajaze kheri, eh? Amin. Hiyo ni la kwanza. La pili, Mungu pia awajaze kheri ya kwamba kisha nilipacha venye kunipokea wakanipokea. Baada ya kutolewa kisha kaja. Baada ya masaa niliyopewa kashindikizwa na kila ndova mpaka pale wito. Mimi nasema kwamba kwa siku ile bwana mbunge sikuwa na pesa za labania. Kama nilikuwa na pesa za kununua labania, hata kile kikundi cha wale walochupa eskoti ningeliwapa labania zile kana ubani, na hakika wangelituata potelea mbali. Lakini tulitoka, lakini tumeingia. Baada ya kuingia hii leo ni kheri ama si kheri? Basi bado watu wote watakuwa na elimu ya kisawa sawa hapa Kipini kabisa, na tutakuja tena tuje. Sasa kuna na salamu mmepewa kwa wenye machondoni. Wenye machondoni sema ule alitolewa haji tena. Sisi tuna sura za kutolewa hata kwa mizizi. Hiyo mizizi utushika sisi kwanza. Hatusemi kwa fahari uganga. Wewe ukisema tafanya uganga msikiti usijengwe, wewe utakufanya uhodari wa kumroga Mungu. Mungu urogeka? Salala, mbona tupoteze namna hii bwana? Atufanya uganga msikiti usiendelee. Fanya uganga wako, msikiti utaendelea. Fanya uganga wako, wewe ndio utakufa na uganga wako, na kesho yaumul kiyama ndio utapata tabu ya kwamba ulikosa kumfanyia uganga, umfanyia Mungu wako uganga. Mprofesa mkubwa mno sasa ukitaka kumroga Mungu. Hilo halizuiliki, na tutaendelea na kasi hizo hizo. Na Abdallah, usitoe gea. Hakuna masala kutoa gea. Weka hapo hapo maadamu msimamo wako ni msimamo wa sawa. Kisha nawaambia wazi, na mheshimiwa uko hapa, Kenya yetu toka ipate uhuru, japo kuwa uhuru wa kuabudu sisi tulipewa na Mungu, na serikali yetu juu ya kuwa si serikali ya Kiislamu, lakini hakumuingilia mtu kwenye mikakati ya ibada yake. Ukitaka kunirudi unanirudi, usinirudi kwa kanda za kitotoroni na tini ya nguti, ana kwa ana. Nasema hivyo kwa sababu nakupa mic hivi sasa. Hivi sasa hutuba ninazozitoa ama zilizotolewa na wenzetu na zinazoendelewa kutolewa hivi sasa katika misikiti ya Mombasa nzima, wallahi alladhi rafa'a as-samaa bila amadin, lao utakwenda kuitoa hutuba hiyo kwenye haram, kibla chetu Makkatul Mukarrama, utasahauliwa ndani. Hutuba hizi tunazozitoa, wende wewe katika kuzungumza mpaka katika maneno uingie mpaka State House, unene utakavyo. Subutu uzungumze hayo Saudi Arabia, subutu utoe hutuba hizo Makkatul Mukarrama. Kwenye misikiti yetu mtu hulepuka atakavyo, na pengine na asifanywe lolote. Ni hivi sasa kwamba kwa mambo amezidi kuchefuka kwa sababu nasi tumezidi mno. Kwa hivyo twende kwenye dira itakiwavyo, ili twende kwenye mkondo wa kisasa. Ikiwa Mungu amekupa uhuru kwenye jambo, utumie ule uhuru kinamna yote. Mimbari zetu tunaweza kuelimishana, tuelimishaneni ya wema. Tumeelewana vizuri sana. Sasa mpaka hapo, haya abudu utakavyo, jenga utakavyo.
Sasa hivi kweli itakuwa na ruhusa pasta ama padri yoyote ende akalisuke kanisa pahala popote atakavyo? Eti mwenye kujenga msikiti awe tawekewa vikwazo? Abada. Hata wewe ukifuata mikondo ya kanuni kwenda kujulia, bwana, mbona hawa watuzuia sisi tusijenge msikiti? Mimi situmai ya kwamba kuwa serikali kwa udhalimu wake itafanya kwamba kwa hapana, hamuna ruhusa ya kujenga na una vibali ya kujenga. Hapo ndio itasema kwamba kwa tutajenga mtu uwe sote. Kwani tumekuja hapa sasa ikiwa imekuwa kuna hadhari tu, jambo lisilokuwa na hadhari kwa jamani, itakuwaje, itakuwaje, tutaishi maisha haya udhalilifu mpaka lini? Nkumwambia tu serikali ni hivi, si madhalimu sisi, hatukuhiti sisi wala hatuko kinyume ya serikali. Tufanya nini? Mwataka kuelewa, elewaneni. Hamutaki kuelewa, potelea mbali. Sasa ikiwa suna yenu kutuua, tuueni sote. Lakini kuna mambo mengine salala, jamani, munatupeleka mbali sana. Kwa hivyo misikiti ijengwe, madrasa ijengwe, hakuna kizuizi hata kimoja. Jambo lingine ambalo ilikuwa si haja kuligusia, Waislamu watukufu, masala shababu shababu shababu, mpaka humbunge sasa kutuhumiwa kwamba kwa shababu. Nafikiri serikali ina wataalamu wengi sana, tena wana wataalamu wa sekula, wana wataalamu pia na dirasatu Islamia. Wako katika vikosi ambao wamekwenda kutukua shahada Sudani, wapo wamesoma. Hela wa watume kwa roho safi, wende wakawatafsirie maneno yote haya yaliyoko Qur'ani. Lengo lake ni ufisadi, lengo lake ama kitu gani? Hata hilo masala shababu sijui nini nini nini. Billahi alaikum serikali na intelligence yenu iko hapa. Billahi, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, si kilma cha shababu ambacho kinalenga ufisadi na kulenga uharibifu. Kilma hiko hakina maana hiyo. Kilma hiko hata nyinyi pia mnakubali, serikali yetu mnakikubali hiko kile. Mnakikubali vipi? Mnakikubali katika recruitment yenu. Hamuntukui kizere cha miaka 80. Kizere cha miaka 80 kwenye jeshi itakwenda kwa kiatumbaku. Nyi vipi bwana? Mwatukua vijana from miaka 18 kuendelea kuendelea, kijana uko sawa tena mkenda mkampa vipimo vitakiwavyo mulivyovikubali vya kufaa mtu kustahiki jeshi. Ukaliona kwamba katika parade njeshi vijana tu. Hata nyinyi katika sherehe za kitaifa huwa mwafurahi sana kuona vijana size moja wamepewa mafunzo ya kisawasawa, mwafurahi kweli kweli. Ndio hiyo shababu iliyoko katika Qur'an, ndio hiyo fitia iliyoko katika Qur'an. Si masala kwamba kuwa hawa ati masala haa, msitutuhumu kwa hayo, watafuteni. Kisha nyinyi eleweni kitu kimoja, ambaye hayumo hayumo na aliomo hatoki, umo umo tuna humo humo. Tumeelewana vizuri sana? Haisikia hii. Asema idha hakama alqadaru anni uhibbuka ya nasru mali ala alaqdari hila. Kadari ikihukumu kwamba ushindie mimi nakupenda, basi kadari hizo hazina hila, huwezi kufanya hila lolote. Mwingine akasema la yadfa'u almar'u ma yati bihi alqadaru, mtu hawezi kuondosha linaloletwa na kadari. Wa fil khutubi, na katika misiba, idha fakarta, unapofikiri, mu'tabarun, pana mazingatio kwenye misiba. Falaisa yunji min alaqdari in nazalat, haiokoi kutokamana na kadari zinaposhuka. Ra'yun, rai ya mtu haipingi kadari ya Mungu. Wa hazmun, na kukacha kwa kasi kwa jambo halipingi kadari. Khaufu ya mtu haipingi kadari, wala hadhari ya mtu haipingi kadari. Kwa hivyo fastamili sabra, tumia subira fi kulli al-umuri, kwenye mambo yote. Wala tajza, usibabaike, li shay'in, kubabaika na jambo lolote. Wa uqba sabr.